Wa TANESCO SACCOS. Tuko hapa leo tunafanya mkutano mkuu ambapo uongozi unakutana na wanachama ambao tunatumia utaratibu wa uwakilishi. Kwa hiyo kuna wawakilishi hapa kutoka matawi yote ya TANESCO nchi nzima ambao wanawakilisha wanachama wanaopata 6,000 wa TANESCO SACCOS. Kwa hiyo tunakutana kujadili mambo mbalimbali, kutoa taarifa mbalimbali zikiwemo taarifa za fedha kwa mwaka uliopita, mwaka 2021.
Okay, ni mambo gani ambayo pengine mmeangazia kwenye mkutano huu?
Tunao mpango mkakati ambao tunautekeleza. Kwa hiyo tunatoa taarifa za mpango mkakati tumefikia wapi, na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa sana katika utekelezaji wa mpango mkakati. Tumefanya tathmini ya utekelezaji, kwa hiyo tunatoa taarifa kwa wanachama. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo tunayatolea taarifa, ikiwemo taarifa za fedha, tumefanya nini, tumefika wapi, na kwa kiasi kikubwa tumepata taarifa, tumepata hati safi kutoka kwa mkaguzi wa vyama vya ushirika. Kwa hiyo tunajivunia hilo na tunafikisha kwa wanachama wetu.
Labda mwenyekiti, kwa labda umeendelea kutoa elimu kwa
Asante. Uwepo wa TANESCO SACCOS unainufaisha sana jamii. Kwanza wanachama wetu ambao wamesambaa nchi nzima, wanachukua mikopo mingi ambayo wanafanya shughuli za ujasiriamali, shughuli nyingine za maendeleo. Lakini pia sisi kama chama tumeanzisha utaratibu wa, kuna msingi wa saba wa vyama vya ushirika ambao unazungumzia kuijali jamii. Kwa hiyo huwa tunatenga pesa kwa ajili ya kuijali jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumeandaa, tumetengeneza mashuka kwenda kutoa msaada kwenye hospitali ili jamii ya Watanzania waweze kufaidika pale, kwa sababu sisi kama wanachama, ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu wametapakaa nchi nzima. Kwa hiyo tunaanza na hospitali ya Ocean Road. Of course ni mpango ambao tulikuwa nao toka miaka iliyopita, kwa hiyo tunaurudia tena. Miaka iliyopita tulitoa hiyo misaada ya mashuka kwenye hospitali zote za nchi, hospitali zile za rufaa. Kwa hiyo tunaanza tena, tunakwenda Ocean Road na hospitali.